Sehemu ya pili tuendelee na taarifa zetu. Napenda kukumbusha kwamba matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTVKenya. Chuo cha mafunzo cha matibabu katika Chuo Kikuu cha Kenyatta leo kimepokea mchango wa vitabu kutoka kwa mwakilishi wa KEMRI Daktari Kimotho. Vitabu hivyo vimepokezwa kwa wanafunzi wa famasia na uuguzi. Vitabu hivyo ni vya kuwasaidia wanafunzi katika shughuli zao za masomo.
Kitivo cha sayansi cha afya katika Chuo Kikuu cha Kenyatta kina sababu ya kutabasamu baada ya kupokea mchango wa vitabu vya matibabu, mchango ambao umetokea wakati ambapo kitivo hicho kilikuwa kinashuhudia ukosefu wa vitabu vya kutosha, ukosefu uliotokana na upungufu wa hela.
We had a challenge with the finance, the library book budget, how we are going to allocate, and it was really a challenge. And I can tell you, we have tried to share that budget in a way which is the best we can, but I feel that we have not given the School of Medicine enough books. So this is very timely to have received so many books from Dr. Kimotho. I don't know who talked to you, but this is very nice.
Akizungumza katika tukio hilo, mwakilishi wa KEMRI na mfadhili wa vitabu hivyo Daktari Kimotho alieleza umuhimu wa vitabu katika udhibitisho wa utafiti, akiahidi msaada wake kwa taasisi hiyo katika kuwapatia wanafunzi hao ujumbe wa taarifa za matibabu kupitia mchango wa vitabu zaidi.
Well, this is not the end. And for your information, I have another one, Therapeutics. And Therapeutics is a very popular book among students and practitioners. Yes, therefore, I'll come back again because the students are, we have, I hope that you see as a university, next year we are going to have another batch of students. Therefore, I'll be here and I'll be able to even give to our students.
Daktari Kimotho aidha alisisitiza umuhimu wa utafiti kupitia vitabu katika utafiti wa matibabu, akisimulia masikitiko yake kwa KEMRI kutokuwa na uwezo wa kutoa huduma iliyohitajika wakati wa kuingia kwa janga la corona.
And then it came. The first thing that we did not have as a country, we did not have even a diagnostic kit, reagent. The first week, what we did, we took our samples, the first samples to South Africa. We did not have capacity to test.
Naibu chansela wa chuo hicho aliunga mkono kauli yake Daktari Kimotho, akiwahimiza wanafunzi kutumia vitabu hivyo kusaidia jamii.
You know that you people are training to understand how to at least help us manage the diseases and the drugs that we eat. You understand what you are giving us, it will not harm us. We know the residence of a drug, the fate of the drug, all those things until it is removed from the body.
Wengi wa wafadhili wa mradi huo wanataraji kuwa vitabu hivyo vitakuwa vya manufaa sio tu kwa wanafunzi bali kwa jamii nzima.